Hello my dear.
Thank you, thank you.
How are you?
I'm good.
Very good. Unaitwa nani?
I'm Judith.
Judith.
Yeah.
Okay, Judith.
Thank you.
Umepata pesa?
Nimepata.
Hebu nione. Oh. Ehe. 22,000. Alafu 3,000 imeenda kwa very good.
7. Yeah.
Ehe. Hebu nieleze. How did you apply?
Niliapply, niliweka **254#. Halafu nikafinya okay. Wakaanza kuniuliza maswali hapo. Nikarudisha. Halafu nikamaliza mwezi moja. Nikaambiwa nimekuwa selected. Halafu baada ya miezi tuseme kama miezi 4 hivi, tena nikatumiwa message nyingine, nikaambiwa niende training ya 4 days. Nikaenda hiyo training, huko tulikuwa tunakula vizuri. Tulikuwa tunatuzwa. Tukamaliza hiyo training, sasa tukangojea, tumengojea, sasa tulikuwa tu give up, lakini leo tumeona sasa na macho. Simsema oye! Simsema oye! Thank you.
Unapanga kufanya biashara gani my dear? Unaitwa
Naitwa Judith Kematinda, yeah.
Judith. Judith. Judith, unapanga kufanya biashara gani?
Kisii County. Sasa naenda kufungua grocery.
Unaenda kufungua grocery.
Grocery. Nyanya.
Umewahi kufanya hiyo biashara before? Bado.
Nilikuwa nafanya lakini nikaacha kidogo kwa sababu ya pesa.
Oh, ulikuwa unafanya mbeleni.
Kwa sababu ya pesa.
Pesa ikaenda chini ukawachana naye.
Lakini sahi
Lakini uko na ujuzi ya kuweza kufanya hiyo biashara?
sana.
Uko na mahali umetafuta mahali ya kwenda kufanya hiyo biashara?
Huko Egesa.
Egesa. Ehe. Very good. So uko tayari?
Sana kabisa.
Hii pesa 22,000. Kuna mtu anasema ni pesa kidogo.
Hapana, hii ni pesa mingi kwa sababu ukipewa hata 1,000 kama uko na akili itapanda ienda hata 100,000, hata hiyo 1,000,000 ukiwa na akili.
So shida
Lakini hata usipokuwa na akili ukipewa hata 500,000 huwezi fanyia kitu. Huwezi fanyiwa.
Haya, so shida ni akili.
Akili.
Haya, so asante sana Judy.
Aki, asante.
Thank you very much. I wish you well, eh?
Thank you.
Nakutakia heri.
Welcome.
Asante sana. Aha. Niko na mrembo mwingine hapa. How are you my dear?
I'm so fine.
Unaitwa nani?
Naitwa Eunice Swanya.
Eunice. How are you, Eunice?
Yes. I'm good.
Nyumbani wapi?
Nyumbani ni Nyamira. I come from Nyamira, uko Borabu.
You come Borabu.
Yes.
Okay. Sasa nikuulize,
Yes.
kuna mtu alikuuliza pesa yoyote umbribe ndio ukue kwa hii program?
Hakuna mtu. Yeah.
Ni kujituma, umejituma.
Ni kujituma, nimejituma na nilikuwa like ninajaribu kufinya the first time you said kuna Hustler Fund. Nikajaribu nikapata 600 yangu nikafurahia, nikaitumia somewhere. And then kidogo limit ikaongeza ni huyo 3000, kidogo ikaongeza 6,000 and now imepanda, inaendelea kupanda iko.
So uko na account kwanza ya Hustler Fund?
Yes.
Ulianza na 600
Ilianza na 600,
alafu limit ikaongezeka.
imeenda ikiongezeka.
So unalipa ukikopa.
Yes.
Unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya nguo.
Oh, nguo.
Yes.
Okay. So unauza nguo.
Nimekuwa nikiuza nguo but nikafika mahali hata nikaacha. The stall iko hivyo. Yeah.
So saa hizi what do you plan to do?
Okay. Kabla ya saa hii tukiwa tumeambiwa itakuja, nilikuwa nimepanga nifungue mzigo wa t-shirts na some dresses kwa wanafunzi walikuwa wajoin shule, lakini sasa nikaona imepitwa na wakati. For now naenda nifungue a bale ya newborn clothes. Yeah.
Bale. Unaenda kununua bale.
Mzigo wa newborn ya
Newborn babies. Okay. Unajua mahali ya kununua?
Huwa natoa Keroka mostly.
Au unaenda Keroka?
Yeah.
Alafu unauzia wapi?
Nauzia Nyansiongo. Yes.
Uko na duka?
Nyansiongo Market.
Uko na duka ama kwa market?
Kwa market.
Kwa market.
Yes.
Okay. So umejipanga?
Nimejipanga.
Bas, asante sana eh? Nakutakia heri. Sasa gavana yuko hapa. Amesema kama unahitaji leseni, sasa ata waive leseni ndio uweze kufanya biashara, si ndio? I think that's a good thing.
Yes. It's a good thing because
Umesikia vile vile tutakushughulika na wewe kukusaidia na business support, kukueleza mentorship ndio biashara yako isirudi nyuma, si ndio?
yes. Ndio.
Will you be available? Utakuwa hapo ndio tuweze kukusaidia.
I'll be very much available. Yeah.
Anything you want me to do better in a different way?
Yeah. Yes. According to me, I've been following you even on Instagram. I've been having a plan of starting up a laundry. Despite of selling clothes, I have a laundry because from our locality, hakuna hiyo biashara ifanywe hapo sana. So it became to me like a business opportunity. So I've been following you up, not reaching you, but I'm happy that I've met you and I see my dreams come true.
So your dream ni kutengeneza laundry.
Laundry, yeah.
So kwa sababu tumekutana, so nikupange.
Nipange tafadhali, naomba, much humbled.
Aya, tutapangana, relax.
Thank you, thank you.
Yeah, tutapangana. Wapi mtu yangu hapo? Chukua simu yako hapo.
Thank you very much.
Nitakupanga. Usijali. Just wait, just wait. Yes, young man. How are you? Habari yako boss?
Nzuri.
Hiyo ya style yako ni noma.
Hii ni ya Gen Z.
Eh?
Hii ni ya Gen Z.
Hiyo ni ya Gen Z. Inaitwa nini hii sasa?
Hii ni two lines rasta.
Two line thruster.
Yes.
Aha. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Mugeni Edwin Osoro.
Osoro. Aha, Mogeni.
Yes.
Okay, nyumbani ni wapi?
Gesonso.
Kesonzo. Okay. So unafanya biashara.
Nilimaliza form 4, nilikuwa manager wa car wash hapa hivi town, nikavutwa, nikarudi home, nikaanza kufanya poultry farming ya rearing of chickens, vifaranga.
So wewe ni mfugaji wa kuku.
Vifaranga nanunua vifaranga za kienyeji hapa daraja kwa mkulima top, kijana wa Nyamira, naenda nafuga nyumbani.
Unanunua vifaranga alafu unapeleka nyumbani.
Vifaranga. Na nazinunulia chakula.
Unanunua in how many, in kama namba ngapi?
Nanunuanga moja ni 100.
Moja ni 100. Aha.
Ya 3 days.
Ya 3 days. So moja ni 100.
Ni 100.
So uko na 20,000. Saa hizi uko na vifaranga ngapi
Sasa niko na vifaranga 100 nyumbani.
nyumbani? Alafu
Nilipata capital ingine kutoka kwa chama ndio ilinisaidia.
kwa chama itakuboost.
Na sasa hii itani boost.
So ukinunua vifaranga 100 inakucost how much?
Vifaranga 100 ni 10K.
10K. Alafu una
Nazipeleka nyumbani, niko na room nilipewa na babu yangu ndio nazilindia hapo. Nazipea ya madawa na chakula.
na chakula.
Nikizichukua first day nazipea starter. Ndio zina grow haraka. Alafu poultry farming iko inajipa.
Inajipa.
Inaleta income haraka kama si mayouths. Si kazi unaso sana.
So lakini itakuchukua kama muda ngapi ndio uuze?
Sasa nazilianga 3 months, alafu watu wanakuja wananunua.
Okay. So unatengeneza ka profit.
Na napata ka profits.
So sasa
Hata hiyo profit ndio napatanga natengenezea nywele.
Bwana Osoro. So hebu nione pesa imeshaingia kwa
Yeah, nilikuwa wa kwanza kuingia lakini nilikuwa nimetensa itaingia.
ati?
Nilikuwa nimetensa itaingia.
Ulikuwa umetense. So iko tayari. Sasa unajua kuna watu wanakuangalia kwa TV.
Wengi hata leo nimefurahi kukukuta hapa mbele, nimetamani siku mingi nikusalimie.
Sasa utasikia utaitwa Bazenga.
Bazenga.
Bazuu wa kudumu. So utafanya namna gani?
Hii inaongeza stock.
Mambo ya kudumu.
Mambo ya kudumu ni baadaye.
Okay, Bwana Osoro. Thank you very much.
Asante Mr.
Asante sana.
President.
Nimefurahi.
Sawa.
Ati?
Hii ni timu kubwa.
Oh. Wewe ni mtu wa Arsenal. Very good. Ngoja tu boss. Na habari ndugu. Unaitwa nani?
Mzuri sana mheshimiwa.
Mimi naitwa William. Na wewe?
Naitwa Remjas Odhiambo.
Remjas.
Mimi ni mkaaji wa kaunti ya Migori.
Ehe, sehemu gani ya Migori?
Orubaragana.
Orubaraganda.
Yeah.
Ehe. So nikuulize, how did you apply?
Nili apply kulingana, niliona advert kwa TV kuhusu Nyota Fund yenye inasaidia youths kujiinua kibiashara. Nikaamua nifinye *254#, nikaulizwa maswali hapo, nikayajibu, ikachukua time. Nili applying first phase ikaenda, nikakufa moyo kidogo, second phase kurudi nikasema acha ni apply, ndio hiyo ikaingia. Alafu after hapo tukapelekwa training. Hapo kwa training tulipatana vijana wengi, ni sisi na madada zetu kutoka huko Ruba. Tulikaa kwa room moja kama ward, na after hapo tulisema hata kama hii nyota bado haijaingia, hatuwezi kaa tu hivi, lazima tujiongeze mawaidha. Tukakuja na idea, tukatengeneza kikundi chetu, tukajiita Orubaragana Young Entrepreneurial Youth Group, ambayo walini elect kama msimamizi wao, their chairperson. So after hapo tumekuwa na mkutano from last year when tulimaliza meetings, we have been sharing ideas, na pia hapo tuliona tukipewa hii pesa tutakuwa tunajuliana hali, wewe biashara yako imefika wapi, wewe imeenda wapi, hadi tukatengeneza WhatsApp group, tukatengeneza group constitution. Sasa hii tuna process group certificate, ndio at least sasa tukue na kikundi ambacho kinajulikana hata na serikali, jina yetu ikuwe registered kwa eCitizen. Sasa tukue vijana ambao wanajua biashara na wanaelewa biashara ya wengine, ndio hata kuna wengine tuweze kuencourage wengine.
Unaweza kuencourage wale watu wengine. Sasa umeniambia ya kwamba uliapply mara ya kwanza ikateleza, ukaapply tena, ukangojea karibu na give up, lakini ukastahimili, ndio umefika hapa. Wale vijana wengine ambao pengine wanajaribu mara moja isipokuwa wana give up, utawaeleza namna gani?
Nikastahimili nimefika hapa. Nitawaambia kwa hii maisha usiwahi give up kwa life. Inaweza kawia kidogo, lakini Mungu akipanga inafanyika, inafanyika. Sasa hii life tujitume tu, hata kama umejaribu leo, hata kama si maybe kuapply hii Hustler Fund, hii Nyota, unaweza apply vitu kama zingine Hustler Fund. Itakawia kidogo, but wakati kijipa itakuja. Mtu kama mimi kidogo ni give up, but Mungu akanionekania akajaribu kuniambia hii kitu hata uongoje aje lazima itafika. Sasa mimi naweza wa encourage, they should never give up in life, like they should be determined in whatever they are doing.
Okay. Umesikia ya kwamba leo jioni tunafungua mtandao another *254# kwa wale vijana wako katika vijiji zetu, mtu hajawahi kwenda course yoyote, pengine alifika form 4 hajafanya course yoyote. Sasa wako na nafasi ya kuapply. Sisi tutawasaidia, tutawapangia mahali wataenda course, tutawalipia na kila mwezi tutawalipia shilingi 6,000 ya pesa ya kwenda nyumbani na kurudi. Vijana wa kutoka huko
Migori.
Migori, unawaeleza vipi vile wewe ulijaribu ukapata na wao?
Mimi naweza ambia vijana kutoka Migori, hii project ambayo imeanzishwa na serikali ya His Excellency Honorable President William Ruto ni project ambayo inatusaidia sisi sote. Kama sasa hivi venye amesema portal inafunguliwa, finya hiyo *254#, apply hizo vitu anasema za scholarship za shule. Huenda bahati yako ijaanguka kwa hii Nyota, lakini bahati yako itaanguka kwa hiyo ya masomo, na utakuwa unalipwa hiyo 6,000 na hizo pesa zingine ambazo anasema. Mimi ningependa kuwa encourage ili tuendelee kujijenga. Tufanye tu vile tunaambiwa na mheshimiwa hapa. Hii maybe uli apply hujapata, but hiyo ingine niko na imani utapata. Sasa jioni leo finya hiyo *254#.
Asante sana, tumpigie makofi huyu muungwana. Wangwana wangapi wamepata pesa kwa simu? Aha. Naona inatembea ikitembea. Hello my dear. How are you?
I'm fine.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Oye.
Esther. How are you, Esther?
I'm fine.
Nakumbuka kulikuwa na mrembo mwingine alikuwa anaitwa Esther huko kwa Biblia.
Mi naona kama mnafanana.
Huyo ni mimi.
Eh?
Huyo ni mimi kabisa.
Ati huyo ndio wewe kabisa eh? Hebu nione kwa simu yako umepata pesa.
Ndiyo.
Lakini hiyo picha umeacha kwa timeline yako iko noma.
Asante.
Ehe.
Yeah.
Wow. So uko tayari?
Niko tayari.
Biashara unaenda kuanzia wapi sasa?
Stars, naendeleza. Naendeleza.
Oh, you already have a business.
Yeah.
Wapi?
Nauzanga viatu huko Nakuru, nikiwa shule nauzanga kwa comrades.
Unauzanga?
Viatu.
Oh, viatu.
Yeah.
Ehe.
So nauzanga comrades, so nitaongeza stock ndio iendelee. So nikienda shule sometimes nakuja nauza. Tuko na sister yangu huko, kama niko shule anaweza niuzia. Yeah.
So unanunua hizo viatu wapi?
Nachukuanga kuna hapo penye wanawekanga bale, so watu wanachukua bale. Zingine zinakuanga yeah.
Unachukua bale. Bale ni kama pesa ngapi?
Kuna za 20,000, hizo ni kamera.
Hizo ni
Kamera. Kamera.
kamera.
Yeah.
Sasa hiyo nimechanganyikiwa kidogo hapo. Ehe. So unaenda
Unachukua then tunafungua, watu wanaokota okota, then zimebaki unaweka kwa stall, watu wanakuja.
Unaweka kwa stall.
Yeah.
Unauza zile zingine zenye watu wamechagua.
Yeah.
Alafu unaweka kwa stall.
Ndio.
Nikuulize. Ukifungua bale moja ya 20,000, faida yake ni kama pesa ngapi?
Unaweza pata faida ya 10,000 kulingana na quality ya kiatu.
Kulingana na quality.
Yeah.
Lakini hii quality ni bahati saa zingine ama?
Si inakuanga poa. Yeah.
So you are sure of another 10,000.
Yeah.
So hii 22,000 itakusongesha?
Kabisa, nashukuru pia. Yeah.
Asante sana Esther.
Asante.
How did you apply? Let me ask you.
Niliona kama wanatangaza kwa TV, wakasema tunafanya *254#, then una apply, walileta pale pa business na job na school, ya, watu wanaenda shule. So nikachukua business support. Nikaambiwa I wait for a few minutes tutatumiwa message. Nikangoja, watu wakasema hizo vitu sio za ukweli. Nikasema kazi sio za ukweli, nyinyi mwache, but mimi nitaongoja. So nilingoja.
Kuna wengine walikuambia hizi vitu ni ya uongo.
Waliniambia ni za uongo.
Ne.
But mi siku give up, nilikaa tu nikingoja. Then siku moja nikapata message tukitumia tutaenda training. Then nilifurahi sana hiyo siku. Wenye tukaenda tukarudi wakasema tunadanganywa tu, tuende huko tupoteze muda. But siku give up, nilienda tu tena. Then juzi tukasikia tutakuja hapa Kisii. Nilifurahi sana. Yeah.
Asante sana.
Asante pia.
Nikuulize,
Yes.
kuna mtu alikusaidia? Kuna mtu alikufanya connection? Kuna ama ni wewe tu ulijituma?
Mimi tu nilijituma.
Ulijituma?
Yeah.
Unajua chifu wa kwenu?
Namjua jina but sidhani kama ananijua. Yeah.
Na MCA?
MCA namjua. Yeah.
Na mjumbe?
Pia namjua.
Lakini sio ati walikupatia connection.
Hapana.
Wewe ulijipanga.
Yeah.
Mimi nataka nikuulize Esther. What do you tell other young people?
I tell them that they should trust in themselves and not believe in other people. Because these people do deceive people. They don't say the truth. Yeah.
So wajiamini na wajitume kama Esther.
Yeah. Wajitume pia. Yeah.
Tumpigie huyu mrembo wetu makofi jameni. Thank you very much, Esther. You are a great lady and you are going very far. Sawa sawa. Boss, mambo?
Poa sana. One two mic text.
Unaitwa?
I'm Brian Atuti.
Umbrella
Brian Atuti.
Brian Atuti.
Yeah.
Ehe. Mimi naona wewe ni mtu wa Man U.
Manchester United dam. Hata Sola anaweza kuambia.
Okay.
Yeah.
So Man U imefika wapi? Naona they are not doing well.
Juzi tumepiga Arsenal.
Usiseme sana, unajua mimi ni mtu wa Arsenali.
Ah, mtu mwenye tu nilikuwa najua Arsenal ni papa, lakini saa hii hakuna mtu anaweza tustoa.
We Brian, usiseme sana.
Hapana, Manchester ni damu.
Kabisa eh? Okay. So how did you apply, Brian? Kwanza nyumbani ni wapi?
Mimi ni mkazi wa Nyamira.
Nyamira.
Yeah.
So how did you apply?
Hii kitu nilipokuwa napita huku online Facebook na tap tap the screen, ndio nikapata mtu hivi alikuwa ni Mluya fulani alikuwa anaitwa Somebody wa Malwa. Ameposti ati kuna kitu yenye imekuja hapa, unafanya application una dial *254#. Mi nani nani?
Mara hiyo hiyo.
Nikasema hata sikuwa najua hizi vitu mnasema ni scam, mimi sijuangi. Mimi nilisema acha tu nijaribu tu nyota. Labda hii nyota inaweza ng'aa, ningepata tu ni ile ya Pastor Ezekiel.
Uka apply.
Mimi nika-apply na niambia namba ya simu, the other alternative number you can use to find you. Unatoka constituency gani? By the way, kitu niliapply nimekaa sana, imekawia sana kufika. But what I know, hata kama imekawia itanisaidia. Yeah.
So ulienda kwa training?
Kwa training nilienda siku 4, wakanipea breakfast, lunch na masomo kiasi.
So ukasoma vizuri. Nataka nikuulize hiyo training uliona kama itakusaidia kuelewa vile ya kuendesha biashara?
Nikasoma nayo wakanichari kila. Ilinisaidia because ilikuwa inaniambia the business ideas ilinipea zingine sikuwa najua. Kama sasa hivi huku nyumbani nafanya tu kazi ya kupanda mbolea tu, yani ya kupanda tu mimea midogo midogo tu kama sukuma, managu. Alafu mimi natoa tu ile mimea tu start seedling, alafu zingine naambia mom hiyo tu tafutia tu wengine, alafu kenda kwa soko mimi nikishatoa zile zingine ananipea zangu naweka kwa mfuko nikipata faida. Zingine pia namwachia nanunua sukari tunakula kwa nyumba.
Okay. So sasa uko na 22,000. Kwanza hebu nione imeingia?
Yeah. Pesa iko.
Ati pesa iko?
Pesa ndio ndio hapa ndani. You have confirmed 22,000
Yes, nimeconfirm. From Nyota Support.
from Nyota Business Support, T number 3200919.
Yes.
The 29 mwezi wa kwanza, hii ni mwaka wa 2026.
Yeah. Alafu saa ngapi?
Saa ni saa 5 na dakika 56. Na balance inasoma 2250. 50 nilikuwa nimeweka kwa Fed pouch.
Ulisema iwe inangojea ngojea.
Alafu naweza pata ifike ipata ni 00 irudi.
Oh my goodness. Okay, so tumekubaliana sasa hii pesa umeshapangia, uko na mpango?
Hii pesa nimepanga, hata kulikuwa na ingine kiasi. Kwanza nilikuwa nimenunua matoke ingine hapo hivyo tano nichukue Kiumbu 200 and nilikuwa nimenunua 200 200, so transport nalipia 50 50, lakini nikifikisha huko Kiumbu nauza 500, so napata profit ni 200, natoa 50 napigia mwili asante.
50 unapigia mwili asante.
Ndio huwezi kaa njaa boss.
So what is the plan now?
The plan sasa ndio niona hii plan ya matoke Wakikuyu from the mountain wanakipita huko Kiumbu. So mi nikiwa tu huko kando ya palapala tu hivi, wanaweza pita waangalie tu waseme hizi matoke nazo ni tamu, zinapendeza. Sumi na ngoja tu zinakaa zinakomaa zinakomaa hadi ile unaweza ifisha. Hata sasa ukinituma naweza enda nikuletee moja unipe hata tao.
Boss. Unanisukuma sana.
Si ndio uko nifahamu hii kitu ndio nitakuwa nikiendelea. Biashara ichanuke.
Ichanuke na isonge mbele.
Isonge mbele.
So, wacha nikuulize. Stock yako yote ambayo umewahi kupata. Mama, wacha niulize in a different way. Umeshawahi kupata 22,000 ikiwa pamoja pesa yako?
Hiyo nayo ni mingi, leo ndio nimeipata M-Pesa. Pesa nimepata mingi ni 16,000. So that 16,000 vile kuna vile nilinunua
Ulipataje hii 16,000 ulipata?
Najua nilifanya form 4, of course nilikuwa na deep brain. So Mkola akaniambia kuna chama fulani hapa.
Nilikuwa naenda mchengo, akaniambia you have to save 200 200 per month, per week. So per month ilikuwa 800, lakini sometimes ilikuwa inafika 1000. So ikaenda kwa period of 9 months. So that 9 months ndio ilikuwa ya saving amount, wakanipea 16,000.
Mpigie huyu jamaa makofi. Hiyo savings ni kitu ya maana sana. Umesikia mimi nikiongea mambo ya savings kwamba sisi wote wa Kenya we need to save. Unasikia? Hata saa hizi kwa NSSF tumeongeza mpango ya kusave pesa.
Yeah.
So hiyo 16,000 ndio pesa nyingi zaidi umewahi kupata.
Hiyo pesa nilipata mingi sana.
Ndio ulipata.
Nilipata hiyo siku kwanza nilinunua nyama.
So kwa sasa uko na 22,000. Ukikaakaa kidogo usongesonge na mimi hapo mbele nitakuongezea another 22,000 na nikuongezea another 3,000 uweke kwa savings yako.
Naona ukiniongezea kama miaka ikienda tu hivi, juu ulisema after the period of 6 months unaongeza tena another 22,000. Walikuwa wakitufunza wakatuambia after ukiendelea kuinua biashara yako utaendelea kuongezwa pesa hata unaweza fikisha 150,000 ndio ombe loan. As from now 10 years coming, ukitoka huku president huku chuo, huku utaniachia hiyo nafasi.
Pigia huyu future president. Pigia makofi huyu jamaa. Asante sana boss. Nimefurahi sana kukuona.
Karibu sana.
Sawa sawa.
Sawa, nami nimeshukuru kukuona siku ya kwanza na kukusalimia siku ya kwanza.
Asante sana.
God bless Kenya, God bless William Ruto, His Excellency.
Thank you. Thank you, my friend. Asante sana. God bless you. So nafikiri kufikia hapo, kwa sababu tuko na shughuli ingine, na leo hapa tuko na bazuu wengi, eh? Si pesa, hebu niulize, kila mtu amepata pesa yako kwa mfuko? Hebu nione kila mtu mwenye amepata pesa kwa simu yake. Hebu nione. Nyota hoye! Nyota hoye! Ni leo si leo? Si mambo ni sawa? Mimi nataka niwahakikishie, kama pesa haijaingia kwa simu yako for one reason or another, usikuwe na wasiwasi. Pengine ulipatiana simu, pengine simu yako haikunakiliwa vizuri, pengine there is a small issue. Kila mmoja wenu, msikie kutoka kwangu, everybody atapata pesa zake, sawa sawa, kabla ya leo, na ikizidi kufika leo, kesho officers wangu wako hapa, watahakikisha kila mmoja amepata pesa zake, na nyinyi mumekubali sisi wote tunaenda kufanya biashara. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Na nyinyi mtafanya bidii na mtajituma na mtafanya bidii ndio tuweze kubadilisha maisha yenu, tukibadilisha taifa letu la Kenya. Mchango wenu katika kubadilisha Kenya ni ya muhimu sana. Asanteni sana, nawapenda sana. Mkirudi nyumbani, salimia familia zenu, salimia wenzenu mliowaacha nyumbani, na sisi wote tutatembea pamoja. Sawa sawa. Mimi nasema asante sana. God bless you.